Mama yetu Fatma huyu, katika hili tatizo la baadhi ya wanaume kukosa nguvu, labda mimi nalichangiaje? Hili lina michango mingi. Kwanza, inaweza kuchangiwa kwamba baadhi ya wanawake hawana uwezo wa kuwaathiri waume zao kisaikolojia ya mapenzi. Baadhi ya wanawake hawana uwezo wa kuwaathiri waume zao kisaikolojia kimapenzi. Sasa akishindwa huyu mwanamke namna ya kumuathiri huyu mwanamume kisaikolojia, anategemea eti huyu azipate nguvu hivi hivi tu kama nguvu za kubebea mizigo. Haiwezi kuwa hivyo. Nguvu za huyu mwanamume zinapatikana kupitia kwa huyu mwanamke. Namna ya yule mwanamke alivyojiremba, alivyojitengeneza, anavyotamka lugha za kimapenzi, anavyokuwa rahimu kwa huyu mumewe, ndivyo huyu mume anavyovuta hisia. Sasa kila akivuta hisia ndio nguvu inakuja zaidi. Like kama mwanamke atabakia tu kama vile mfagiaji tu wa kawaida, mpikaji majungu tu wa kawaida, akawa mchafu, hajakoga, hajajitengeneza, alafu anategemea huyu mwanamume awe na nguvu. Hapana, mwanamume hawezi kupata nguvu kwa sababu nguvu za mwanamume huwa anazo huyu mwanamke. Kwa hii ni sehemu ya kwanza ambayo anatakiwa mwanamke ajue kwamba nguvu kubwa ya mume anayo yeye. Lakini sehemu ya pili ambayo inachangia pia upunguzaji wa hii ni hii aliyosema huyu ndugu yetu alitusaidia mchango, ile tabia ya mwanamume kuonaona sana. Kwa sababu mwanamume kama mwanamume anakwenda kazini asubuhi, anakuta wanawake wamevaa viguo mpaka wanajibana kwenye madaladala, mtu ameikamata nguo yake kwa mbele hapa, mapaja yako wazi. Sasa mwanamume kama mwanamume hisia zake hahitaji kuambiwa hebu ziamshe. Hapana, zinaamka zenyewe automatical. Sasa zinapoamka zile hisia, tayari mwanamume huyu anachoka. Kwenye basi kamuona, kazini sekretari wake kavaa kama yuko chumbani, akienda ofisi fulani kuna mtu kajitia wanja, kila akitoka ongeza mwingine, mara zile poda zimejaa kwenye vibegi. Inamfanya huyu mwanamume zile hisia za kimapenzi mapenzi anazivuta mchana mzima. Kwa kule kuzivuta mchana mzima, akirudi nyumbani anakosa nguvu kwa sababu amechoka. Ni kama vile mtu aliyobeba mizigo mchana wa kutwa, alafu nyumbani kuna mzigo mwingine unamsubiri. Hiyo nayo pia inachangia, tujaribu kuirekebisha hiyo. Lakini jengine laweza kuchangiwa labda na uzinifu uliokithiri. Uzinifu uliokithiri hiyo pia nayo inachangiwa vile vile. Mungu ameweka kuna chakula cha halali, alafu wewe ukala chakula cha haramu, alafu leo unarudi nyumbani yetu unategemea upate nguvu katika kile chakula cha halali wakati wewe umeshaenda kwenye haramu. Hiyo pia inachangia vile vile kupunguza nguvu. Lakini hata mavyakula pia, mavyakula hivi yanayoliwa pia nayo vile vile yanachangia. Tatizo hili sasa la kutokurejea ndio lile lile linalogusa kwamba ni mwanamke kama mhamasishaji, kwa sababu mwanamume ni mhamasishaji kwa mwanamke, mwanamke ni mhamasishaji kwa mwanamume. Kwa ni vizuri basi kila mmoja akashughulika na upande wake, alafu tuone tatizo linatokea wapi. Kuhusu Bwana Ali baada ile dua Allahumma jannibna shaitan, bado anataka na nyingine. Bwana Ali anaweza akapata nyingine kweli, kwa sababu nakumbuka iko aya hasa, lakini nasomewa moyoni. Lakini najaribu kidogo kwanza na wasikilizaji wetu katika level ya wastani ambayo nina imani wanaweza kutuelewa vizuri. Bwana Ali akatusaidia tabia ya kuangalia mapicha, na tabia hii ipo. Napenda nichukue fursa hii pia kwamba si tabia nzuri, kwa hiyo tuiepuke kwa sababu hairuhusiwi na dini.